Hapa dukani. Za saizi dada.
Salama.
Hii jamani, nilikuwa nimeulizia naulizia mito.
Hiyo
Hii mito ni shilingi ngapi?
15,000.
Hii dada. Na huo?
Bei moja.
Sasa dada, hii mito umeichukua sehemu gani? Mbona mito kama inakuwa kama ukinyofua kama inanyofoka? Eh? Hebu tuone huu hapo mwingine dada. Mbona mito yako unachagua rangi mbaya? Wewe ni kabila gani? Jamani. Sasa mbona kama hata kama ni mbwa mweusi hawezi kutamanisha mbele za watu.
Nikupe mingapi?
Wewe unachagua mito ambayo unajua kabisa mto ni mzuri. Hata tuone huu. Dada, hii mito huwa unachukua Kenya, at least Uganda, au unachukua vitu vya China ambavyo ni feki. Ungepita hata kule Bukoba wanauza mito mizuri ambayo ukiangalia iko kwenye grade.
Hebu lete kwanza.
Kwani wewe umeishia darasa la ngapi?
Hebu kwanza. Hebu.
Mbona unachukua kama mito?
Subiri. Subiri kwanza. Kwa hiyo wewe unanifundisha mimi kwa kwenda kuchukua mito huko Kenya au Uganda? Kwa hiyo hapo huko Uganda unaenda kununua Uganda au Kenya hii? Uliambiwa huu mtaa unaitwa Kenya au umepanda gari mpaka Kenya? Ndege China, hapa ni China ulipokuja kuchagua wewe. Hivi wewe dada, yani ulivyo hapo ulivyovaa na hiyo 15,000 na hizo dharau zako, sidhani hata kama unayo. Hivi mnajikuta hivyo ni Muhaya eh? Kwa hiyo nyinyi Wahaya ndio mnaonaga mnajua kila kitu, ndio mnajifanyaga mnadharau. Sikiliza nikwambie, makabila mengine tunadharau, lakini hatupendi kujionyesha, kwa sababu dharau wala haisaidii chochote kwenye maisha. Angalia kanga yake ilivyopauka, kanga imeshiba sabuni.